Hii ni Mtoro TV.
Waislamu, kwanza kabla ya lolote, shekhe katoka hija na kasimama hapa kwenye membari akaniombea dua, Mwenyezi Mungu anipe umri kwa kazi ninayoifanya. Mimi sina cha kuwalipeni inshallah, isipokuwa Allah shekhe na wewe atakulipa. Na imekuwa ni bahati leo shekhe wakati anatoa hutuba hapa ametoa kwa kifupi, lakini hii Ashura ina kisa kirefu mpaka Nabii Musa anaenda mto Naili anavuka. Kuna mambo alikuwa amefanyiwa kama 10 na Allah. Alipigwa mapigo 10. Hili la mwisho hili ambalo Musa alikuwa anahama na yeye anamfata, wazungu wakaita Passover, kuvuka mto Naili. Waswahili wanasema Pasaka. Ukisikia Pasaka maana yake imetoka kwa Musa. Sasa wao wakaibadilisha, badala ya Musa kuvuka, wao Pasaka wakamuua mtu msalabani. Lakini asili yake ni Passover, kuvuka mto Nile. Na huyu Musa alipewa miujiza na Allah. Kwanza uliletwa muujiza wa vyura, vyura wakawa nchi nzima, hakuna watu pa kukanyaga. Firauni akamwita Musa akamwambia, Mungu wako mwambie aondoe vyura. Mungu akaomba dua Musa, vyura akaviondoa. Akarudi akaleta takabar, akapigwa pigo lingine, nchi nzima ikawa maji ya kunywa, watu wanakunywa damu. Ukienda una mtungi wako unachota maji ukinywa damu. Akaitwa Musa akamwambia Musa, tunataka kukubali, mwambie Mungu wako aondoe haya mambo. Musa akamwambia Allah, Allah akaondoa. Pigo la mwisho lilomfanya Musa Firauni aamini kwamba huyu Musa ni mtume wa Allah ni lile pigo la kufa mtoto wa kwanza. Kila aliyezaliwa mtoto wa kwanza. Musa akaambiwa na Allah, akaambia sasa sikiliza, nakupa pigo la mwisho. Pigo hili utachinja mbuzi, alafu ukichinja mbuzi utakuwa unapita kila katika nyumba ya wana wa Israeli unapaka damu. Maana yake ni ishara kwamba Malakul Maut atapokuja kwenye nyumba hiyo atajua hii nyumba ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza wa Firauni wa Misri atakuwa anakufa. Kwa mfano, mimi simezaliwa wa kwanza kwenye tumbo la baba yangu nakufa. Alafu mimi si nimezaa mtoto yule wa kwanza anakufa. Alafu huyu mtoto wa kwanza anayekufa kazaa mtoto na yeye anakufa. Kwa hiyo wakawa wanakufa watoto wa kwanza wote, wanawake na wanaume. Pigo hili ndio walioshika adabu Firauni. Hili pigo ndio lilioshika Firauni, ndio wakawa wanakimbia. Alipofika Musa akaipiga ile bahari pap, ikakatika njia 12, wakapita wana wa Israeli. Hatari, usiombe. Huyu jamaa alikuwa kafiri balaa, Firaun. Ndio tunapita sisi tunawaambia watu, wallahi wa billahi wa tallahi, mtu ukiwa Muislamu inashosha kuswali raka mbili kumshukuru Allah. Atakaye kwenda motoni aende kwa kutaka mwenyewe, lakini pepo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimekuja leo, nilikuwa safari, alhamdulillah. Wakati shekhe mnafanya kesha hapa ya usiku wa Lailatul Qadri, mimi nilikuwa mbali sana, nilikuwa napambana. Nimeondoka mwezi 20 na ngapi? Mwezi 21 kama sikosei, Shaaban. Nimerudi juzi. Bahati nafika hapa namkuta Mazinge wa Kongo. Wewe uko wapi? Simama kisede. Njoo. Mazinge wa Kongo huyu hapa huyu. Atawasalimia naye katoka Kongo huyu. Kaishafungwa miaka 5 Kongo.
Waangalie Waislamu kwanza, wainulie mikono wakuone. Huyu ni Mazinge wa Kongo. Huyu kanipeleka sehemu, huyu nilikwenda kanipeleka sehemu, tumemaliza kuswali akanikabidhi msikiti, namaliza tu Allahu Akbar, limepigwa mzinga, mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Huyu nimetoa salamu mahali sipo, niko Allahu Akbar, ile kurudi sami Allahu man hamida imenishinda, nimepigwa mzinga, limeanguka msikitini. Jamaa tuko hapa wananiambia subhanallah, nikamwambia kwani nyinyi hamjasikia? Kwani nimesikia peke yangu? Mbona naona ajabu? Subhanallah za nini? Akili isharuka, unafanya mchezo na kufa wewe, akili ishapotea. Nimetoa salamu mahali sipo, salamu alaikum wa rahmatullah, nimeingia uchochoroni, mimi nimeondoka. Wallahi wa billahi wa tallahi, tumuombe Allah tunusuru. Tunaanzia kwenye utume, aliyekupeni mtume nani? Tunaanza kuhoji kidogo kama tulivyokwenda kumuhoji yule mtume wa Mkulanga na Kishki. Kalala mzee na njaa zake, kaota siku hiyo, anaambia nimemuota Jibrili anakuja akaniita ya Abdallah. Nikaitikia Rabeka. Akasema kuanzia leo wewe mtume. Kaambia wewe mzee njaa itakuwa. Wenzio ndio utume wanapeagwa hivyo, wewe njaa itakuwa, kalime viazi. Eti Abdallah, eti mtume, eti tuache kuelekea Maka tuelekee Mkulanga. Si njaa hizi. Hizi njaa hizi. Hivi halafu huyu mtu akienda kuchomwa eti watu wanasikitika. Hii huu anautafuta moto wa bila sababu. Kaambia wewe mzee njaa, punguza njaa.
Hii ni Mtoro TV.